Harambee!
Gitonga, Bunge la Mwananchi, nguvu mashinani.
One time ni wewe. Wacha ni nguvu mashinani. Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Asante sana brother. We usiwe na haraka. Sikiliza. Watu wameongea sana kuhusu Boniface Mwangi ambaye ameabductiwa Tanzania. Na Boniface Mwangi is my personal friend. I owe him 15,000 shillings. So don't catch me wrong. Ni yeye ndio alinitoa hapa Central Juice. But I want to say something as somebody who has been abducted twice in this country, na sikuabductiwa na Ruto. Mara ya kwanza niliabductiwa na Kibaki tukiwa na Eric Omeni hapa, and that will lead me to tell you where Boniface Mwangi is. Tulikuwa na Eric Omeni wakati wa Unga Revolution, na tulianzia hapa tukashikiwa Harambee, tukapelekwa forest ya huko Nairobi National Park. Now let me tell you where Boniface Mwangi is. All might be. Wakati tulishikwa, civil society ikakutana na kukakuwa na media conference kubwa, na tukaambiwa ya kwamba tutawekwa kwa protection mahali ambapo tutakuwa hata tunaweza pelekwa Sweden. Unasikia my brother, kuishi huko vizuri. Eric Omeni alikuwa anatembea na slippers, na mkimuona mumuulize. Wakati enyewe ni kweli tulilala Nairobi National Park siku mbili, an unknown facility. Lakini tulipotoka, the first person tulipatana na yeye tulimuuliza ni nini inaendelea, wakasema, akatuambia nyinyi mmetrend na pesa inakuwa organized kwa sababu yenyu, na there is a media conference. Tukaambiana na Eric Omeni tusijitoe saa hii. Nikampeleka kwa Sugar Mami, nilikuwa na Sugar Mami. Na by the way, hata Florence Kanywa anamjua huyo mwenye ametoka saa hii, Florence anamjua my Sugar Mami. Tukaishi huko, tukaanza kula chapo na tunajiona kwa TV vile tumepotea, na kila siku tulikuwa tunajua pesa zinaongezeka. Sababu mnaniona niko hapa ningekuwa milionea, ni mama yangu alikuja akaniona akaanza kusema Gitonga, praise the Lord, we haha uko hapa. Nikamwambia madhe, tafadhali usiende kusema nimepatikana, pesa zinataka kutoka nyingi. Lakini madhe kwa sababu ya emotion akasema hapana, kama Yesu akapigia simu na Ben brother yangu mwenye ana contest, alikuwa saa hizo amekaa, wameita all the Human Rights Network, pesa zimepangwa my brother. Akapigia Ben, Ben akasema Gitonga amepatikana, ile pesa yote ikaenda. Ndio maana unaniona hapa. Sasa hata huyo Florence ni very funny. Tukikuja na yeye hapa, there is one journalist here amemwambia hivi, Boniface Mwangi wherever he is, he's very happy. Every day that passes, pesa inaongezeka. Kwa hivyo msilie sana kwa sababu ya hiyo 15,000. Lakini najua vile anaendelea kukaa ndio pesa inaendelea kuongezeka. My advice to him ni akaekae kidogo, hakuna mtu atakuua. Ukitoka utakuwa umekaa siku nyingi. Nimemalizana na hiyo. Ingine yenye nataka kuongea ni hii. Nimesikia watu wanasema Nganga hapa na wengine wanasema vile Ruto amefanya mabaya na vile atoke. Ni sawa atoke, lakini na hiyo ndio inaniongoza katika paradox ine zenye nimepeana. Nitatoa namba moja. Ruto atoke, nani aingie? Tujiulizage maswali. Power is not popularity. Hello?
Yes.
Machiavellian politics. Power sio mapenzi. Hii si mapenzi. Sasa Ruto ametoka, Rigathi ndio asimame. Paradox number 1. Yuko na 6 steps, 6 impossible steps.
Number one, hata hiyo kesi alishinda, haikuwa ati ameshinda arudi kwa ballot. Hapana, walisema ya kwamba ile the bench was illegally constituted. The best he can hope for ni ya kwamba arudishe hiyo kitu parliament, and it is the same same parliament yenye ilimuimpeach. Sitamuimpeach tena. Na nani ndio opposition wa Kenya? Si ni Rigathi? Sasa mnasema Ruto atoke, atolewe ni nani? Raila Odinga. Wakikuyu wakipiga kura, the only route for Rigathi Gachagua to come to power, not presidency, ni akubali kuwa running mate wa Raila Odinga wa kisirisiri, apee hao Wakikuyu Raila, alafu na yeye Raila aongeze, because Raila, na nikwambie kitu haitawezekana, lakini political theory ya ukweli ni hii: Rigathi na Raila ni ugali na mboga.
Yes.
Hello?
Yes, correct.
Rigathi has people, masses of Kikuyu, the largest community, and Raila has power. Hello?
Yes.
You need people and power. That will be a very good combination, ni kama ugali na mboga. Lakini shida ni hii. Mkikuyu haendagi kupiga kura kwa sababu ya maendeleo. Hata ukienda useme affordable housing William Ruto, hautachaguliwa na Wakikuyu. Psychology ya Wakikuyu inakuwaga hivi. Akienda, he doesn't vote for, he votes against. Akienda kupiga kura atauliza Raila yuko upande gani? Akisikia Raila yuko hapa atapiga hapa.
Yes.
Unasikia my brother? Na by the way, ukiweka Ruto na Raila kwa ballot, uulize Wakikuyu watapigia nani? Watapigia William Ruto.
Yes. Ni sisi hapa.
Alo? Na ujue Wakikuyu ndio walilete Ruto.
Nalipia jana.
Wale walipigia Ruto ndio wana complainigi na nguvu sana. Sisi wenye hatukupigia Ruto ndio wanatuleteaga complain. Wakikuyu walikuwa wanabeba wheelbarrow. Unajua vile wheelbarrow iko mzito. Sitaki kuongea sana Mr. Speaker.
Sawa.
Mungu awabariki sana.
Dakika moja.
Ningekwambia kuhusu three other paradoxes. Na ndio nikwambie mahali hiyo Natembeya wako wanaingilia na kila kitu. Lakini time is
Sema.
Niwaambie three other paradoxes.
Public demand, public demand.
Mwambie bwana.
Makofi kwa Junior. Speaker ananiambia time.
Endelea.
Kesho saa kama hii. Hata heri ungekosa kuja leo, ukuje kesho.
Hatutakuwa.
God bless you.